Leo ndio ile siku ya kuzungumzia kuhusu wale kina baba ambao hawajukumiki nyumbani, yani ambao wamejisahau, wale kina baba ambao wamejisahau. Na ndio leo huu mwanamke amekuja hapa, huyu mwanamke amekuja, anajulikana kama vile Vero kutoka maeneo ya Taita pale. Anayo mawili matatu, tutazidi kukaa naye na kuongea naye ili tujue ni kitu gani tutakachoenda kusema. Kat, jumbo la kwako. Mambo vipi Vero?
Poa sana Rama.
Inakuwaje mambo?
Ah, niko sawa.
Vipi Taita Taveta asemaje?
Taita Taveta kule kuko poa, ni baridi kama kawaida.
Hebu nipe weather. Ehe. Alafu
Baridi inataka wamwe wawili. Lakini kama unavyoona masingle mother wako wengi.
wako wengi.
Yani wanaume wamekwepa majukumu.
Wacha we.
Kabisa.
Sasa ndio hivyo basi, mnavyosikia nakwambia wanaume wamekwepa majukumu. Tunaweza sana. Wacha tuende direct kwenye mada yetu ya leo tukisema kwamba ngoja nataka utueleze inakuwaje kwaje sasa pale unapompata mpenzi wako anaenda nje ya ndoa ama bwanako anakuacha wewe kama wewe anafuata ndogo ndogo nje, wewe kumeendelea nini pale katikati?
Mwanamume haswa kusema kweli, kukuacha bibi yake ndani ya nyumba na kwenda kupata ndogo ndogo, hakuna jambo lingine, ni tamaa.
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 Tamaa inakujaje pale?
Tamaa, mwanamume mwenye amezoea ndogo ndogo haizi acha. Ye ataacha bibi yake mrembo, lakini ataenda nje aende atafute ndogo ndogo.
Kwa hivyo tuseme hata tunavyozungumza wewe ni single mother.
Mimi ni single mother. Bwanangu alipotezwa na ndogo ndogo mtaani.
Pole sana, I say hiyo ni noma bana. I say wanaume wanawake wanalia sana. Juzi na jana tulikuwa na shida za wanawake, leo tumekuwa tena na shida za wanawake. I say tunasema kwamba wanaume waonekana.
Kweli.
Hebu tuseme nyinyi wanawake, tuseme wanaume, yani tuseme wanaume ndio wenye tamaa tuseme.
Mimi nasimama hapo kwa tamaa.
Tuna tamaa sana wanaume. Sasa kwa nini ifikie mahali kwa kuwa wewe, unajua ngoja nikwambie, mimi naweza kuwa kuna mambo nimezoea. Niona nikienda kule nje mara nabendulwa hivi, mara nabadilishwa hivi, halafu yale mambo kwa nini ule umama wakati ukishakuwa kwenye ndoa ule umama unakuingia zaidi ule umama?
Watoto.
Watoto.
Utakuwa sasa wewe, mimi nimezaa mtoto, niko pale.
Fungu.
Sasa mimi nikiwa nimezaa mtoto pale na mtoto wangu sasa saa zote labda analia. Sasa nitabidi sasa nianze kuni balance yale mapenzi. Ni balance mapenzi kwa baba na ni balance mapenzi kwa mama. Lakini sasa hapo inatakikaniwa mume wa kuelewa. Mume akishaelewa hapa huyu bibi yangu alikuwa ananifanyia, lakini saa hii amerudi nyuma, ni aelewe ni yule mtoto. Yule mtoto akishakuwa ni mtu na kwenda shule na mambo yake, tutarudi vile vile.
Hapana, wewe hapo sio unajaribu kudanganya sasa. Kwa sababu kuna wakati ule mtoto atakuwa mkubwa, pengine mtoto wetu tushaza mtoto mmoja, wewe Vero, tushaza mtoto mmoja. Yule mtoto amekuwa ni mtu pengine yuko hata darasa la kwanza, lazima ana kinyumba chake. Ifikie mahali kwa kuwa wewe sasa tuko na room yetu. Lakini tukifika kwa nyumba, nimezoea nikifika ndani ya nyumba mchana, nikifika mchana mahali popote pale nyumbani. Nimekuja anytime, si ndio? Tuko tumerelax. Alafu ifikie time huyo mchana nikiingia kama vile uzoea mwanzo, nikifika pale hakuna ule moto tena, umekata, umezima.
Moto umezima.
Ule moto umeupeleka wapi wewe?
Sasa mimi si nimekwambia mimi nimetoka milimani. Sasa kule kwetu huwa kuna, nafikiri hapa kusini waita Mangweni.
Mangweni.
Sasa mimi kule nyumbani huwa ni njia yangu nikitoka kazini napitia Mangweni mahali fulani napita.
Sauti.
Sasa nishasikia sana ya kwamba walevi wakiongea mambo yao. Mlevi atakwambia kabisa, hii wedha na hii pombe ya mama fulani yataka mwanamke, lakini haitaki mama wa kwako nyumbani, yataka mwanamke wa nje. Unasikia? Sasa siku moja ikawa ni beshte yangu anaongea jambo kama ile, nikajaribu kumuuliza, kwani mwanamke wa bibi yako na mwanamke wa nje kuna tofauti gani? Ni nani haizi kukufanyia jambo fulani? Akasema, wajua mami, kuna staili zingine huwezi ukafanyia bibi yako, inaonekana ni kama kuna ni picha mbaya. Unasikia sasa? Sasa hao mabwana zetu ndio hawataki kutufanyisha zile staili hata sisi pia tunazozipenda. Manake akinifanyia ile staili ninayoipenda, hata yeye ataridhika na taka ndani ya nyumba. Lakini sasa wao ndio hawataki na zile staili. Oh, kuna limit. Kuna bibi yako huwezi kumfanyia staili fulani. Hey, afadhali ukapate hivi weather yataka mwanamke wa nje. Sasa hiyo nayo.
Sasa ngoja nikwambie Vero. Wajua unaambiwa, lakini unajua siku zote cha kuiba ndio kiwa kiko tamu.
Ehe, nasikia hivyo.
Cha kuiba kiko tamu. Sasa kuna vile sisi wanaume pia kuna kitu huwa tunafeel. Unajua kuna ile ku change flavor. Kama leo ilikuwa unanipa sima omena, kesho nile chapati maharage, kama menu tu vile.
Ehe. Ehe.
Lakini si mazoea.
Sasa ngoja kiupande wetu kabla tuende haraka haraka, kwa sababu naona time yetu na muda umetupa kisogo, ni kwamba ungependa kuambia nini wamama wenzako ambao wamekuwa wavivu, ama ungependa kuambia nini mpaka ifike hili swala la wanaume kutoka nje kwenda kufata ndogo ndogo na kufata michipuko nje?
Yeah.
Ungependa kuambia vipi kina mama wenzako, ama ni wafanye kitu gani mpaka hili swala liishe?
Mimi haswa ningeongea kuhusu wa baba.
Aha. Aha.
Wa baba waache tamaa ya nje.
Eh. Aha.
Baba, kaa kwa nyumba yako, jumkumika ndani ya nyumba, weka raha pale ndani ya nyumba.
Aha. Aha.
Ukimwekea mwanamke raha, yani hichi anapata kile, hata kama huna uwezo, lakini unamletea hiki na kile na kile kitu kidogo kidogo, yule mwanamke atakuwa na raha na zile staili zote utazipata. Na wamama na nyinyi mjukumike vitandani, usilale tu dwe, unangojea ati bwanako atachangamka.
Wazi.
Anza wewe kwanza kuchangamka, ndio yule bwana achangamke.
Bila kuchangamka atafata ndogo ndogo.
Mtaachwa, atapata ndogo ndogo mitaani.
Nakubali sana. Huyo ni Vero kutoka maeneo ya Taita kule milimani, ameona Changalulu Live Similan Online TV tunaweza, ndo maana akabidi sasa ni issue na masimu. Tumeshakuwa naye kama mgeni wetu hivi leo kutoka mbali mbali kule. Tunasema ni asanteni sana kwa kutazama na kutegea kipindi hiki ambacho nakiletwa kila baada ya wiki na mimi wako kijana mchangamfu, kipenda nite Ramaga Rama aka RAMAA MUSIC ndo langu jina. Aisee, pamoja sana kwa wale wote wanaotutazama. Bye bye.
Bye, kwaheri.